Nakuru, blessed people of Nakuru. Hallelujah. Let us clap and celebrate the Lord.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Let us clap and celebrate the Lord.
Wacha tupigie Bwana makofi na tusherehekee.
It is a wonderful Friday that the Lord has given unto us, that we may worship Him
Ni siku ya Ijumaa ya furaha ambayo Bwana ametupa ya kwamba tukaweza kumwabudu
in this beautiful city of Nakuru.
katika mji huu wa kupendeza wa Nakuru.
So it's very good that we may receive the Lord.
Kwa hivyo ni vyema sana ya kwamba tukaweza kumpokea Bwana,
Then we'll proceed with the worship.
kisha tutaweza kuendelea na ibada.
So wherever you are, I want us to receive the Lord.
Mahali popote ulipo, nataka tukaweza kumpokea Bwana, na ni rahisi sana.
And it is very simple. The Bible says, it's in your heart that you believe,
Biblia inasema ati ya kwamba ni katika moyo wako unaweza kuamini
and it's your mouth that you confess,
na katika kinywa chako unakiri, kisha unaweza kuokoka.
and then you are born again. It is very simple.
Ni rahisi sana.
Then you begin your walk towards the kingdom of God.
Kisha unaanza safari yako katika ufalme wa mbinguni.
So if you are there, let us raise up our hands
Kama uko pale, tuinue mikono yetu juu ili ya kwamba tukampokea Bwana.
that we may receive Jesus. It is a beautiful thing to receive Jesus.
Ni jambo la kupendeza kumpokea Bwana.
He will transform your life.
Ataweza badilisha maisha yako.
So wherever you are, atabadilisha.
Ataweza kubadilisha maisha yako.
So wherever you are,
Mahali popote ulipo, katika kibanda chako, katika duka lako,
in your kibanda, in your shops, let us receive the Lord.
wacha tumpokee Bwana, kisha tutaendelea na ibada.
Then we continue with the worship. So lift up your hands, blessed people,
Inua mikono yako wapendwa, na urudie nyuma yangu.
and repeat after me. Sema, Bwana Yesu, leo ninatubu dhambi zangu zote
Siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote
zile ambazo nimetenda
zile ambazo
kwa kujua na kutojua.
kwa kujua na kutojua.
Siku ya leo Yesu, ninaomba ya kwamba ukapate kunisamehea,
Siku ya leo Yesu, ninaomba ya kwamba ukapate kunisamehe, ukanioshe
ukanioshe na damu yako takatifu.
na damu yako takatifu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninaomba Yesu Kristo
Ninaomba Yesu Kristo ukanijaze na Roho Mtakatifu anisaidie kutembea kwa uhaki na utakatifu.
ukanijaze na Roho Mtakatifu anisaidie kutembea kwa uhaki na utakatifu. Siku ya leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
Siku ya leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
Amen. Let us clap unto the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
You have received the Lord.
Umempokea Bwana.
So may the Lord bless you so much.
Wacha Bwana wabariki sana.
Let us continue with the worship.
Wacha tuendelee katika ibada.
You can draw near, even as you wait to or to board the matatu.
Unaweza karibia hata unapongoja kuingia katika gari lako, waweza ungana nasi ili ya kwamba tukaweza kumwabudu Bwana.
You can join us that we may worship the Lord. Amen. Let us continue.
Wacha tuendelee.
Wacheni tupige Yesu makofi. Tupige Yesu makofi makubwa makubwa. Tunashukuru Mungu sana siku jioni ya leo kwa kutupa nafasi ya kumwabudu na kumuinua. Kwa maana Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunashukuru Mungu sana kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo. Siku ya leo ningeomba tu kama ungetaka kumpokea Yesu, huyu Yesu tu ambaye alitolewa kwa ajili yako na mimi, kama ungetaka kumpokea unaweza kuja hapa mbele tuombe pamoja, ili tuambie Yesu asanti kwa kufa msalabani. Anahitaji moyo wako, anahitaji nafsi yako, ili Yesu Kristo atusaidie. Wacheni tuweze kumshukuru Mungu kwa upendo wake. Kama ungepata kumpokea Yesu tu, usiaibike, ukuje, kuna nafasi hii, kwa sababu Yesu Kristo siku moja atarudi, na atarudi kuweza kupea mtu ama kulipa mtu kulingana na matendo yake, kulingana na kazi yako, Yesu atakulipa. Tunashukuru, asante Yesu, asante kwa kuja hapa mbele, asante kwa kumpokea Yesu. Usiaibike we kama unataka kumpokea Yesu, wewe tu amua ukuje tu hapa mbele, uambie Yesu nakuhitaji. Yesu siku moja atarudi na atahukumu dunia, tena atazawadi ambao walitembea kwa utakatifu. Asante sana, nashukuru Mungu. Asante kwa kupokea Yesu. Asante, ni nafasi ya kumpokea huyu Yesu. Yesu anakuita na kuambia, jameni, Yesu alitolewa kwa ajili yako na mimi. Tumpokeeni Yesu jioni ya leo. Yesu ameshinda nawe. Asante kwa kukuja. Yesu anakupenda sana. Siku moja Yesu atarudi. Unahitajika ujishikanishe na Yesu. Yesu siku moja atakuja na atahukumu dunia. Matendo machafu atayahukumu. Kwa hivyo wewe tu ukate kauli ya kurudi kwake, umwambie Yesu, nimekubali kwamba ulinifia msalabani, leo nakupokea, nitakufuata Yesu. Na kupokea Yesu hakuna gharama, haiitishwi pesa. Kupokea Yesu tu unapeana moyo wako, unapeana nafsi yako tu kwa Yesu. Naambia Yesu, leo mimi nakurudia, sababu dunia hii itakuja kuisha. Ungeuliza nafsi yako, utaenda wapi siku ya mwisho ikifika? Utaenda wapi bila Yesu? Sababu wale tu watakuwa na Yesu ndio watakaoingia paradiso, ndio watakaoingia mbinguni. Uko na nafasi ya kumpokea Yesu katika jioni ya leo, sababu wakati huu ndio wa kumpokea Yesu. Asanteni kwa kuja. Wacheni tuinue mikono juu. Lakini siku hii imeandikwa mbinguni kwamba siku moja wahubiri walikuja na wakahubiri na ukasikia, kwa sababu tu Mungu akusaidie. Wacheni tumrudie Yesu kwa pamoja. Kila mtu tuinue mkono juu tunapoenda nyumbani, tumpokee Yesu kwa sauti moja, tuseme: Bwana Yesu, jioni ya leo ninatubu dhambi zangu na uovu wa moyo wangu. Yesu, nisamehe dhambi ambazo nimetenda kwa kujua na kutojua. Yesu, nisamehe dhambi za uongo, dhambi za uasherati, dhambi za ukabila. Ninatubu leo, hata kiburi. Nisamehe Yesu, nioshe na unitakaze na damu yako takatifu. Leo hii nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
Katika jina kuu la Yesu, nimeamini leo na nimeokoka. Amen. Tunashukuru Yesu sana. Wachani tuombe. Baba, katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ndani yako hamna hata chembe ya dhambi. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kukuabudu na hata kukuinua. Siku ya leo tunasema asanti kwa wapendwa hawa ambao wamekupokea. Asante kwa wote ambao wamepokea jina la Yesu. Yehova, tunakushukuru kwa kufa, kwa sababu ulimtuma mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akamwaga damu kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yetu, akadharauliwa kwa ajili yetu. Tunakushukuru Jehova kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo. Siku ya leo twasema asanti. Kwa kweli kama sio wewe Yesu, tungekuwa wapi sisi? Leo umetupa uzima, umetupa uhai. Kila mmoja mahali hapa umemupa uzima. Twasema asanti. Baba wa mbinguni, shughulikia hata wapendwa hawa wanapoenda nyumbani. Kila mtu pengine kwa moyo ako na hoja, ako na haja nyingi, Baba wa mbinguni. Pengine wako na ukosefu wa rent na matumizi mengi ya nyumbani. Tunaomba damu ya Yesu Kristo ingilie kati na uwabariki. Wacha neema yako iwatoshe. Zaidi ya yote Jehova, tunaomba wokovu uingie katika mioyo yetu Jehova, ili siku ya mwisho tuingie paradiso na watakatifu. Tunaomba hayo tukijua Baba umetusikiza, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini. Asanteni sana. Yesu awabariki mnapoenda nyumbani. Tukutane Ijumaa. Kama ungelikuwa na swali ama hoja yoyote ya maombi ama mwelekeo, unaweza piga nambari hii 0722 901 999, 0722 901 999. Yesu awabariki mnapoenda nyumbani. Yesu anarudi, tujiandae kwa utakatifu. Asante.